Tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kulipa tozo na ushuru mbalimbali wa mazao na huduma nyingine ambazo tunatakiwa kufanya. Ni kupitia makusanyo hayo ndiyo yataziwezesha halmashauri zetu kuendelea kukua, lakini vile vile kuendelea kujitegemea na kuweza kutoa huduma mbalimbali. La kwanza ni mshukuru sana Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Msabi, pamoja na wabunge wetu wa viti maalum. Kwa kweli wamekuwa wakitusumbua sana, lakini si kutusumbua kwa ubaya, Wamekuwa wakitufuatilia mara kwa mara kwa ajili ya maendeleo ya wana Serengeti. Serengeti oye! Naamini mtakuwa mmeona ndugu zangu, tumeleta hela nyingi sana kwa ajili ya kuboresha elimu ya msingi pamoja na elimu ya sekondari. Kwa mwaka huu 2022 tumeleta fedha nyingi sana. Tukianza tuna mfano elimu ya msingi na awali, ndani ya wiki mbili tu tumeweza kuleta wilaya ya Serengeti zaidi ya shilingi milioni 940.9 kwa ajili ya kuboresha elimu yetu ya awali na elimu ya msingi. Sitaweza kutaja kata zote zitakazonufaika na mradi huu. Ni wa miaka 5 ndugu zangu, utagharimu takriban shilingi trilioni 1.15. Ndio kwanza tumeuanza, ni mradi mpya tunauita mradi wa Busi. Sasa kati ya sasa mwezi wa 4 na wa 6 tumepanga kwa Serengeti tuwaletee shilingi milioni 940.9. Na haya si maneno, tunavyoongea sasa hivi tayari mkurugenzi atathibitisha ziko tayari katika akaunti zenu za halmashauri kwa ajili ya kuanza kujenga shule ya msingi yenye mikondo miwili katika kata ya Mugumu, na hii itakuwa ni shule ya msingi ya Mapinduzi B. Mugumu oye! Siongelei ahadi hapa, naongelea ile ambayo iko wapi tayari hapa Serengeti. Na kwenye hiyo shule itatugharimu shilingi milioni 540.3. Nani kama Rais Samia?
Hakuna.
Nani kama mama?
Hakuna.
Lakini vile vile katika fedha hizo milioni 940.9, shilingi milioni 300 tutazipeleka kwenye madarasa takriban 12 ambapo shule ya Kambarage B itanufaika, shule ya Kisaka itanufaika, shule ya Mapinduzi itanufaika, shule ya Monuna ya msingi itanufaika, lakini vile vile shule ya Remune Ngorori pia nayo itanufaika. Lakini hatujaachia hapo, tumeamua pia kujikita katika madarasa yetu ili katika shule yetu ya msingi ya Remu Ngorori. Remu Ngorori oye! Mheshimiwa Msabi oye! Si hilo tu, tumeleta pia fedha kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo zaidi ya matundu 15 katika shule za Kambarage B kama nilivyosema, Kisaka, Mapinduzi, Monuna, lakini vile vile kwa hapo Remu Ngorori. Lakini kwa upande wa sekondari tunao pia mradi ambao serikali imetenga au itawekeza zaidi ya shilingi trilioni 1.2, na hatujaacha wenzetu wa Serengeti, tumewaletea fedha shilingi milioni 470 kwa kuanzia, na wameshaanza kunufaika kupitia shule hiyo mpya tuliyoijenga. Kwa sasa tutaleta milioni 130 tena kwa shule hii ya sekondari ya Morotonga, ambapo tutajenga nyumba ya walimu katika shule hiyo, lakini vile vile tutajenga chumba kwa ajili ya kuweka vifaa vya tehama kwa ajili ya kuweza kufundisha wanafunzi wetu masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Juni pia tutaleta fedha katika kata ya Nagusi shilingi milioni 600 kwa awamu mbili, milioni 470 kwa awamu ya kwanza kujenga sekondari, alafu shilingi milioni 130 kama nilivyosema kwa shule nyingine kujenga nyumba ya walimu pamoja na chumba kile cha tehama. Kutoka kwa wabunge wenu akiwemo pia na Mheshimiwa Msabi kwamba fedha inayoletwa Katika ujenzi wa madarasa na miundombinu ya elimu na mingine pia ya afya haijitoshelezi. Tumefanya maboresho na tumepitia viwango hivi kwa ajili ya kuangalia jiografia halisi ya maeneo yetu, lakini vile vile gharama stahiki katika maeneo yetu mbalimbali. Na yenyewe pia tumeshaipitia na kupitia mradi katika maeneo ambayo mmeweza kupitia nguvu zenu za wananchi na mapato yenu, mmeweza pia kujenga maboma ya zahanati, mmeweza pia kusaidia kuungana na serikali yenu kujenga maboma ya shule. Tunawashukuru sana sana sana, kwani serikali peke yetu hatuwezi, lakini naamini mmeona nasi sasa tunavyoendelea kuwaunga mkono. Mbili, ikiwemo zahanati ya Bulunga pamoja na zahanati ya Kebosongo. Kebosongo oye! Tumeleta shilingi milioni 400 kwa ajili ya Serengeti kwa ajili ya kununua vifaa mbalimbali pamoja na vifaa tiba. Lakini hatujawaacha nyuma, tumewaletea watumishi zaidi ya 25 wa sekta ya afya, na katika ajira mpya pia tutawaletea watumishi wengine 30 kwa ajili ya kuweza kutoa huduma za afya hapa serikali. Vifaa tiba pamoja na dawa liko chini ya Wizara ya Afya. Tumepeleka kama serikali, Ofisi ya Rais TAMISEMI, takriban shilingi milioni 517.9 kwa ajili ya kuendelea kununua dawa pamoja na vifaa tiba. Ndugu zangu, kwa upande wa barabara tumeendelea kutenga fedha, tumetenga zaidi ya shilingi milioni 900. Ndugu zangu wana Serengeti, ndugu yangu Mheshimiwa Mbunge Msabi, tumeendelea kukusikia. Niwahakikishie wana Serengeti, tumebadilisha fomula yetu ya kupiga hesabu. Tunataka tuende tuangalie mwenye mtandao mrefu zaidi wa barabara ndiyo anatakiwa anufaike na fedha nyingi zaidi za dharura, za matengenezo, lakini pia ujenzi wa barabara mpya. Kwa kupitia hadhara hii hapa Bisarasara, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia maombi ya Mheshimiwa mbunge, niwahakikishie kwa mwaka huu unaoanza mwezi Julai, bajeti ya barabara kupitia Serengeti itaongezeka, itakuwa zaidi ya shilingi bilioni 2.4, na naamini mtaweza kuona mabadiliko hayo. Ndugu zangu wana Serengeti, nimemsikia pia Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Msabi, barabara zilizoharibika. Ni kweli maeneo mbalimbali nchini tumeona barabara zimeharibika. Tumeweza kuwaletea tayari fedha ya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kuweza kuangalia kama dharura ni namna gani tunaweza tukazichukua. Kwa upande wa sasa tumeanza na barabara ile ya Kenyona Gentamone, lakini vile vile tutaenda kuangalia katika fedha tutakazozipata za dharura nje ya bajeti ambayo mnayo hii ya bilioni 2.4, ni nini tufanye ili kuhakikisha kwamba tunakarabati kwa dharura barabara zile ambazo zimeathirika kutokana na mvua kali iliyonyesha. Serengeti oye! Ya Bisarara, nadhani ilikuwa ni dada Rozi kama nitakuwa sikukosea jina lake, lakini vile vile mheshimiwa mbunge nayo amependa kuisisitiza sana. Natambua zahanati hii ilianza kujengwa na wenzetu taasisi ya KfW ya Ujerumani, lakini natambua pia, nadhani iko katika ngazi ya msingi. Kweli si kweli? Kwenye hili niwahakikishie, tunao mradi wa kuwekeza katika watu, tunauita Investing in People. Ni mradi mpya ambao tunauanza kwa kushirikiana na Benki yetu ya Dunia, na niichukue na niwaahidi Mheshimiwa mbunge, hii tutaikamilisha kutokea pale ilipo, ili zahanati hii ya Bisarara iweze kukamilika, wananchi waweze kupata huduma ya afya. Afya oye! Bisarara oye! Na hapa nilipokuwa namtumia ujumbe Mheshimiwa Rais, nikamwambia mambo makubwa niliyoyapata Bisarara, hii ni mojawapo. Akaniambia elekeza fedha zije Bisarara katika kumaliza zahanati ya Bisarara. Natambua mnacho kituo cha afya Machochwe, kweli si kweli? Niwahakikishie na kuwathibitishia tayari ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala alishaleta maombi mwezi Februari mwaka huu Ya shilingi milioni 218 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Machochwe. Niwahakikishie na niwaondoe hofu, nayo pia tutaweza kuijenga. Umeme wenu ni mdogo hapa na umekuwa ukikatika katika. Tumeweza kuzungumza na waziri wa nishati, ninavyozungumza hapa amemwelekeza meneja wa TANESCO yuko njiani leo hii anakuja hapa Bisarara kuhakikisha kwamba anaangalia nini kinachoendelea. Lakini kwa taarifa za haraka tulizonazo, yuko mwekezaji wa ndani, mwananchi hapa Serengeti, si ndio? Alikuwa ana mashine ya kusaga, ilikuwa inaleta changamoto kupitia transformer yake. Tayari wiring imefanyika na wanaendelea kuchukua hatua, na tunaamini meneja wa TANESCO atakapofika hapa basi ataweza kujua nini haswa kifanyike, mpate umeme, lakini na yeye pia aendelee na huduma yake ya kuweza kusaga unga. Bisarara oye! Kali nipende kusema tutaichukua kuweza kuona haswa kupitia wataalamu wetu wa elimu walioko katika wilaya hii na mkoa, ni maeneo gani haswa ambayo yanahitaji kubwa zaidi ya mabweni, alafu tuweze kuona nini tunaweza kufanya. Lakini kubwa niseme tumelipokea na serikali yenu pendwa inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia itaweza kuyafanyia kazi yote. Mwisho kabisa niwaombe ndugu zangu, tuendelee kuiunga serikali yetu mkono, tuendelee kutunza amani na utulivu, tuendelee kuheshimu mamlaka na viongozi wetu, lakini zaidi tuendelee kujitokeza katika shughuli mbalimbali za maendeleo pale tunapohitajika, lakini na wakati mwingine pia sisi wenyewe tuendelee kujitolea. Tuendelee kuheshimu masuala mazima ya elimu. Shule hizi zimejengwa kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu wetu. Watoto hawa wasipoenda shule, majengo haya yatabaki bure. Tunaamini mtawapeleka watoto shule, mtazingatia, wazingatie masomo yao, waweze kufaulu vizuri zaidi, ili wazazi muweze kujionea matokeo chanya ya elimu za watoto wenu. Kwa upande wa afya pia tumewekeza sana katika miundombinu, majengo na vifaa. Tunaomba nanyi mkawe walinzi wa vifaa vile. Tumeanza kupokea malalamiko na kesi mbalimbali, mfano ukiangalia Bunda, ukiangalia Wanging'ombe na sehemu zingine, tunaleta vifaa kwa gharama kubwa, vifaa vipya, lakini zimeanza kujitokeza tabia ambazo hazifai. Watu wengine wameanza kuiba vifaa hivi ambavyo vimenunuliwa kwa gharama kubwa. Kwa tunaomba sana kama serikali, kila mmoja akawe mlinzi wa mwingine. Fedha hizi zingeweza kwenda kufanya huduma nyingine, zikaweza kuwekezwa na zikafanya kazi. Lakini Mheshimiwa Rais ameona pia na katika sekta ya afya kupitia vituo vyetu vya kutolea huduma na haswa huduma ya afya ya msingi, fedha nyingi zimeletwa. Kwa naomba sana sana na nawasihi, tunaomba sana tujitahidi kulinda vifaa hivi ili viweze kutusaidia kutoa huduma mbalimbali kwa sasa. Mmeeleza wenyewe mlikuwa mkitembea umbali mrefu kupata huduma. Mmeeleza watu, tumesikia kupitia hati za ardhi na nyingine, wizara imeboresha, inawafuata huku. Lakini vile vile hata katika huduma za afya mlikuwa mkitembea mbali, mnajengewa sasa vituo vya afya, hospitali za wilaya mnaziona, zahanati mnaziona, lakini yote hayo majengo bila kuwa na vifaa, tena vifaa vya kisasa, inakuwa ni kazi bure. Kwa naendelea kuwaomba sana kwa niaba ya serikali na kuwasihi tuendelee kuvitunza vifaa hivi ili viweze kudumu muda mrefu.